Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, popote pale ambapo unabahatika kuweza kukutana na habari hii, mimi naitwa Hamis Tembo, lakini niko jijini Dar es Salaam katika eneo la Ilala katika ukumbi wa Lamada au katika viwanja vya Lamada, na makusudio ya hapa ni kuwepo kwa kongamano kubwa kabisa la kuhamasisha ibada ya hija nchini Tanzania ambalo limeandaliwa na Tanzania Hajj Federation. Lakini tukumbuke Tanzania Hajj Federation ni muunganiko wa taasisi za hija zinazopatikana upande wa bara, lakini zikihudumiwa na wakfu na zikihudumiwa na Bitha ambayo ni wakfu na mali ya amana Zanzibar, ambayo ndiyo wasimamizi wakuu wa hija nchini Tanzania. Mbele yangu nina bahati kubwa kukutana na rais wa Bitha. Yeye ndiye mlezi, ndiye mshikiliaji na ndiye muhusika namba moja ambaye anahusika na taratibu za hija nchini Tanzania. Ninaye hapa Sheikh Abdallah, na moja kwa moja nikusalimie. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni furaha kuwa nawe kwenye kongamano hili hapa Dar es Salaam.
Asante.
Pengine kongamano hili lina maana gani kwa Waislamu nchini Tanzania na hasa wale ambao wanatarajia kufanya ibada za hija katika mwaka huu au katika nyakati zijazo? Karibu.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kongamano hili ni la kielimu ambalo lengo lake kubwa ni kuwajulisha masuala mbalimbali yanayohusiana na ibada ya hija. Takriban tukitizama kwamba Tanzania tuna bado idadi tunayokwenda katika kutekeleza ibada ya hija ni kidogo sana, na inaonekana kwamba sababu kubwa ya watu kuwa na idadi ndogo ni kutokana na watu kutokuwa na uelewa wa masuala mengi yanayohusiana na suala la hija. Kwa mfano, kwa leo lilizungumzwa dhana nzima ya uwezeshaji ambayo natumai kwa siku ya leo kongamano hili lilikuwa ndio lilikuwa likizungumza mada kuu kuhusiana na uwezo, kwamba hii uwezo ni kitu gani hasa.
Na ndio mada kuu.
Kwa hivyo hili ni dhana moja ambayo kuna watu wengi wana uwezo lakini bado wanafikiri kwamba wao hawana uwezo wa kutekeleza ibada ya hija. Lakini vile vile kuna dhana nyingine ambayo vile vile imezungumzwa kwamba kuna watu wengi walikuwa wakifikiria kama zamani tulizoea hotuba za Ijumaa kwamba baada tu ya swala, baada tu ya kumaliza funga ya Ramadhani pale ndio inaanza kuzungumza kwamba ibada ya hija.
Hija imeingia,
Lakini sasa hivi kwa mujibu wa taratibu za sasa ni kwamba ikiingia Ramadhani pale ibada ya hija kwa mwaka ule inakuwa imemalizika.
imekatika.
Kwa hivyo sasa hivi tunamaliza takriban ikifika katika mwezi wa Shaabani, mwezi 15, inakuwa masuala ya hija tena tumeshamaliza vitu vingi. Kwa hivyo vile vile watu waelewe kwamba hizi taasisi za hija kwamba ni lazima zina mambo mengi ambazo zinapaswa kufanya kabla ya kuwaandikisha mahujaji. Kwa hivyo hata kuandikisha mtu anahitaji aandikishe mapema, lakini vile vile alipie mapema kutokana na taratibu ambazo zipo. Kwa hivyo kutokana kwamba watu wengi bado hawajaelewa masuala haya, kwa hivyo ndio tukaona kwamba kongamano hili ni moja ya makongamano mengi ambayo yanayofanyika, ambalo lengo lake kubwa ni kuwaelimisha wananchi wafahamu, wazifahamu taasisi za hija, lakini wafahamu ule utaratibu wa hija wa sasa hivi kwamba unatofautiana na ule ambao pengine uko wa zamani.
Wallahi tunashukuru sana kwa maneno yako haya, na tunamwomba Allah tabaraka taala maneno yako haya yawe sasa ni hamasa tosha kama Rais Bitha nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kuiendea hija kuanzia ya mwaka huu 2026 sawa na mwaka 1447 Hijiria na hizo zingine zilizosalia, na Mwenyezi Mungu akubariki na akupe nuru katika kazi yako.
Kwa sote asante sana, tunashukuru.
Asante sana.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.